Licha ya kuficha ficha mambo yao kwa upande wa klabu ya Simba, licha ya kuwaficha watu wengi sajili ambazo wanakuwa wanazifanya, lakini tayari waandishi wa habari kazi yao kubwa ni kuendelea kufuatilia yale ya ndani ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye klabu. Kuna jambo kubwa ambalo kwa upande wa klabu ya Simba, licha ya kutaka kuchelewa kutambulisha, lakini tayari mchezaji huyo kanaswa. Ni nani huyo? Utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Katika kuhakikisha Simba inazidi kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa, wameanza kufanya makubwa kwenye usajili wao. Tunafahamu mpaka sasa hivi kwenye upande wa dirisha dogo, kwa upande wa klabu ya Simba wamemtambulisha mchezaji mmoja pekee ambaye ni Mburundi Saido Ntibazonkiza. Kwa upande wa Saido Ntibazonkiza tunafahamu ni usajili ambao umelipa ndani ya klabu ya Simba, kwani mechi moja tu pekee ambayo amecheza ndani ya klabu hiyo amefanikiwa kufunga mabao matatu, lakini pia akitoa assist moja. Hivyo kwenye mechi moja amechangia mabao manne. Kwa hapo tunasema kwamba usajili umelipa kwenye mechi ya kwanza tu, kwani Simba wanasajili wachezaji wale ambao wanaamini kwamba kuna kitu haswa ambacho wataleta ndani ya klabu. Siku ya leo inasemekana kwamba klabu ya Simba wamekamilisha usajili wa kumchukua kwa mkopo mshambuliaji Mkongoman Jean Baleke kutokea ndani ya klabu ya TP Mazembe, ambapo alikuwa akicheza kwenye ligi ya huko Lebanon kwenye klabu ya Najma. Jean Baleke mwenye umri wa miaka 21 ni mshambuliaji tishio kutokana na uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha huko Lebanon. Ukifika huko Lebanon, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa akitajwa zaidi ni mshambuliaji huyo Baleke amekuwa akitajwa hasa pia kutokana na uwezo mkubwa ambao amekuwa akionyesha. Sasa jambo ambalo Simba wamelifanya ni kwamba wameizidi karata klabu hiyo ya huko Lebanon ya Najmeh baada ya kushindwa kutoa fedha. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri, lakini kwenye malipo ni kama hivi wameshindana moja kwa moja na TP Mazembe, hasa pia fedha ambazo walikuwa wanataka kutoa TP Mazembe walikuwa wanataka zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wakawa wamezidi zaidi kutoa fedha nyingi, jambo ambalo kwa TP Mazembe imekuwa ni rahisi kuweza kukubali hata mchezaji mwenyewe mshahara ambao alikuwa ameahidiwa. Sifa mojawapo ya mshambuliaji huyu ni kasi yake kubwa na namna ambavyo anakuwa na uharaka wa kukaa kwenye eneo la hatari, na amekuwa mzuri zaidi kwenye eneo la kufunga. Kama umemtazama anavyocheza mshambuliaji Lilepo wa Al Ahly ya huko nchini Sudan, ndivyo Baleke alivyo. Ni moja ya wachezaji ambao wanacheza kiupekee zaidi. Baleke ni mchezaji ambaye anafiti kwenye eneo lolote la mbele, ni vile atakavyoamua kocha mkuu kuweza kumtumia, yani kumtumia kwenye eneo la kati, kumtumia kwenye eneo la pembeni au kushoto. Yeye vyovyote vile anacheza. Ni ubora huo ambao amekuwa nao kwa upande wa Jean Baleke. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea muda wowote, siku yoyote. Simba watamtambulisha mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 21 tu. Ni mshambuliaji ambaye ana njaa ya kufunga. Kwa hiyo huko kimataifa kutakuwa ni balaa kweli kweli. Kwa upande wako unadhani Baleke atafanya makubwa ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante.